Kwa nini sasa Polepole unatajwa kupokea pesa hizo na wengine wakidai uliomba hadi rushwa ya ngono kwa baadhi ya wanawake?
Niliomba au nilipewa?
Wengine wanasema uliomba, wengine ulipewa, vyovyote vile.
Narudia pale pale.
Eh?
Ni mtu mpumbavu tu. Mpumbavu ni mtu anaujua ukweli na bado anauendea ndivyo sivyo. Narudia tena, kwenye chama chetu taratibu ziko very clear. Very clear. Ninachoamini mimi, kuna wahuni, ngoja kama kuna wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi.
Unadhani kwa nini unahusishwa na haya sasa?
Nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. Kwenye vyama vingine labda wamejaa kabisa, lakini wako wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeshiriki kuna wenzangu kwenye uongozi kupambana nao. Na umesikia sasa hivi viongozi wetu wanahangaika kusema wahuni wasivuruge uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa chama. Mambo manne watakufanyia ukiwa umenyooka, na mwana CCM yoyote anayesema haya ananielewa. La kwanza, watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, la pili, la kwanza fitna, la pili utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo lisilokuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu?
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi.
Kuna uchawi ndani ya sisi.
Umeelewa? Sio kwenye siasa watu wanaloga, na ndio maana tuko baadhi yetu ambao tunaamini ili kutoboa ni lazima mtumaini Mungu wetu wa mbinguni. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Kwa mimi najua kila siku na nimekuwa nikiaswa. Mimi sizululi ovyo, sitembei usiku, kwa sababu kuna watu wanataka kunivizia. Sasa vitu vyote hivi vimeshindikana. Kwa watu wanatapatapa tu hivyo, wanatapatapa hivi. But mimi niko vizuri. Hey, asikwambie mtu.
Upo vizuri kwenye kujikinga, au sio?
Kwenye kila kitu, yani kwamba mpaka wameshindwa vitu vyote, mpaka mimi namaliza uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata moja hapa hakuna.
Hata kurogwa.
Ujue, wewe huwezi kuniloga mimi, unaanzaje kwa mfano? Muende kwa mganga, mtafute mganga. Naenda kwa ibilisi mwenyewe, basi tushughulike na polisi. Ah, mwacheni huyo, mwacheni.
Mganga anasema hivyo.
Sio mganga, ibilisi mwenyewe anasema tunataka tushughulike na polisi. Ah, mwacheni huyo, mwacheni. Wewe huyo anaitwa Mungu wa mbinguni asiyeshindwa ni hatari fire. Na mimi najivuna kwa kweli kwa sababu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mimi huwezi kufanya kitu chochote cha hila kikanipata. Huwezi kufanya na huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Kwa sababu
Na sitaki kubishana na watu, but nawaambia hivi, usijaribu ukapata tabu.
ndio.